Uliye kwako na ujae. Karabashatakaya. Yes. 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 Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Basi tukae katika uwepo wa Mungu wetu. Ninaamini leo ni siku yako. Ninaamini leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Najua leo utakutana na Mungu. Sema amina. Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Unajua shetani alikuwa anajaribu, anatamani aweze kunizuia nisiweze kufika katika ibada ya leo. Haleluya.
Amen.
Tumekuja na gari, tumefika matoto hapo Eso, gari imezima. Haleluya.
Amen.
Gari imezima, haitaki tuje, lakini tumefika.
Amen.
Kuna vitu vitatokea leo.
Amen.
Kuna vitu vitafanyika leo.
Amen.
Kuna watu watatolewa kutoka eneo moja kupelekwa eneo jingine katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Shetani anaogopa ibada yenye inaambatana na mafunuo. Sema amina.
Amen.
Unajua kuna ibada, sio kila ibada kila mtu anaweza kufanya. Ziko ibada ambazo watu wachache ndio wanaweza kufanya. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Jumapili yetu ya pili ya leo ya mwanzo wa mwaka wa 2025 itakuwa ni ibada ya kuoshwa miguu. Sema amina. Sema amina. Najua mwezi mkashangilia sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi huwa mjui hivi vitu. Wengine tumekulia kwenye makanisa ya dini, na inawezekana tangia tumeanza kusali hatujawahi kufanyiwa vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya ufunuo. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Biblia au neno la Bwana huwa linasema hivi, wana wa ulimwengu huu wana hekima katika mambo yao kuliko wana wa nuruni. Kwa nini? Kwa sababu wao wana uwezo wa kuamanisha. Haleluya.
Amen.
Wao wana uwezo wa kuamanisha, wana uwezo wa kufanya kile walichoamliwa. Ni tofauti kabisa na wana wa nuru. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sijui kama nasema na watu. Unajua kuna vitu vingine au kuna ibada nyingine huwa zinakuwa ni ngumu, na kwa bahati mbaya miaka hii tuliyokuwa nayo tumekuwa na watafsiri wengi sana wa Biblia. Nao watafsiri wa Biblia wamekuwa wanajaribu kuchagua maandiko. Kuna vitu wanaweza wakafanya, halafu kuna vitu wanaweza wakavipinga, wakajaribu kutaka kutafuta ufunuo wao ili waweze kuhalalisha yale wanayoyataka. Sema amina.
Amen.
Ninaona leo ukitoka. Ninarudia nasema ninaona leo ukitoka. Ninaona leo ukitolewa kwenye miungu ya kwenu. Ninaona leo ukitolewa kwenye maagano ya kwenu. Ninaona leo ukitolewa kwenye laana za kwenu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kila eneo fulani na wewe kutoka kwako limefungamanishwa na neno fulani, na ndio maana kama lile neno alikufunuliwa kwako kwa majira na kwa wakati, unaweza ukabaki katika hali ile ile uliyokuwa nayo. Sema amina. Sema amina. Ninaona Mungu akifanya kitu. Haleluya. Kuoshwa miguu ni kutawazwa. Haleluya.
Kuoshwa miguu ni kutawazwa. Nyakati zile za zamani waliokuwa wanatawazwa walikuwa ni wafalme. Haleluya! Ili mtu aweze kumiliki miliki zake, kulikuwa na taratibu ambazo zilikuwa zinafanyika, na baada ya kufanyika mtu anakuwa mfalme. Sema amina. Hiyo ni kidunia, lakini ukienda kimaandiko, waliokuwa wanatawazwa walikuwa ni makuhani. Haleluya! Kwa nini walikuwa wanatawazwa? Kwa sababu ya kufanyiwa utakaso, ya kufanyiwa usafi. Haleluya! Najua kuna watu wako hapa 2024 wametembea katika uchafu, wamekanyaga uchafu, wamenajisiwa na uchafu, lakini baada ya kutawazwa leo kuna mahali utakwenda katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Sijui kama anasema na watu. Unajua kuna injili nyingine zinakuwa ni ngumu, na ugumu huo unatokana na tafsiri ambayo anayo mtu. Waheshimiwa wote miaka ya kale walikuwa wanaoshwa miguu ili mtu aweze kukuona wewe una heshima au unaheshimiwa, ni lazima kufanyie kitendo hicho. Sema amina.
Amen.
Ya, sasa unajua ukisoma maandiko kuna wakati unaweza usielewe. Nilipokuwa na tafakari juu ya hii ibada, kuna mahali ambapo Mungu alinipitisha. Mojawapo ni kwa Ibrahim baba yetu. Haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18 mstari wa 4 inasemaje?
Maneno ya Bwana yanasema,
Ndio.
na yaletwe basi maji kidogo,
Na yaletwe basi maji kidogo. Na yaletwe basi maji kidogo. Aha.
mkanawe miguu.
Mkanawe miguu. Haleluya. Hiki kilikuwa ni kipindi cha majilio ya malaika kwa baba yetu Ibrahim. Haleluya. Haleluya. Unajua mafundisho tuliyokuwa nayo sasa mengi yamebezi kwenye ushirika tu, na ushirika unaozungumziwa hapo ni ushirika wa chakula na sio mambo mengineo. Lakini ukisoma maandiko utagundua kabla ya ushirika lazima uoshwe miguu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kabla ya ushirika lazima uoshwe miguu. Hawa walikuwa ni wageni, na neno linasema tuendelee kukaribisha wageni. Kwa nini? Kwa sababu tutakapoendelea kukaribisha wageni, kuna wengine ni malaika. Sema amina. Kwa hiyo Ibrahim alifanya ibada ya kuosha miguu. Ndio maana unaona malaika wamefika, na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo anaanza kuwafanyia, cha kwanza anawaosha miguu, anawatengenezea utaratibu wa kuoshwa miguu. Utaratibu ule ule ambao aliufanya Ibrahimu, unaona mbele naye pia Lutu naye pia akiufanya. Maana yake ni nini? Maana yake ni moja kati ya kanuni za Mungu katika ufalme wa Mungu. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Ninaona na wewe leo nikikufanyia katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kuoshwa miguu ni utaratibu wa Mungu. Wewe unaweza usijue, lakini shetani anajua. Ndio maana amefanya vita nisiweze kufika kwa wakati, lakini kwa msaada wa Bwana nimefika na mambo yatatokea kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Sio Ibrahim tu.
Yesu naye alioshwa miguu. Nilikuwa na muda na tafakari juu ya Bwana wetu Yesu. Unajua wakati akiishi duniani kuna vitu vilitokea. Kuna muda, kuna wakati, kuna majira alialikwa mahali. Haleluya. Alialikwa wapi? Mahali. Na kimsingi mahali alipoalikwa, alialikwa kwenda kula. Alafu katikati ya chakula akatokea mwanamke. Alafu Yesu akahesabu kitendo cha kuoshwa miguu ni cha maana sana kuliko kitendo cha kununuliwa au cha kupewa chakula. Sema amina. Sema amina. Unaweza usielewe, lakini leo utaelewa. Hebu ngoja tuende kwenye maandiko kidogo. Haleluya. Fungulia kitabu cha Luka 10. Luka 7 tuanzie kwanza. Luka 7:36 hadi 48. Inasemaje?
Maneno ya Bwana yanasema,
Ndio.
mtu mmoja katika Mafarisayo
Mtu mmoja katika Mafarisayo. Haleluya. Wanaposema katika Mafarisayo ni mtu ambaye alikuwa anazijua taratibu. Haleluya. Lakini kuna taratibu ambayo alisahau. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba mtu mmoja Farisayo. Aha.
alimwalika ale chakula kwake.
Alimwalika ale chakula kwake. Alimwalika ale chakula wapi? Kwake. Aha.
Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo,
Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo. Aha.
akaketi chakulani.
Akaketi chakulani. Haleluya.
Amen.
Alialikwa. Inawezekana ni kama vile na wewe ulivyoalikwa katika ufalme huu. Kwa nini? Kwa sababu katika ufalme huu kuna kula na kunywa, lakini kama kuna taratibu, kuna sheria hazikutimizwa kwako, inawezekana kile chakula kisiwe kitamu kwako. Sema amina. Sema amina. Unajua kwa nini? Kwa sababu shetani haogopi wokovu wa mtu, haogopi chochote unachoenda kufanya, anaogopa taratibu za mbingu zinasema nini. Sema amina. Aha.
Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi.
Ndio. Ndio. Aliyekuwa mwenye dhambi. Hawa ni watu wawili tofauti. Wa kwanza alikuwa ni Farisayo. Wa pili alikuwa ni mwanamke mtenda dhambi. Sema mtenda dhambi.
Mtenda dhambi.
Aha.
Alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani
Alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani. Aha.
katika nyumba ya yule Farisayo,
Katika nyumba ya yule Farisayo. Aha.
alileta chupa ya marimari yenye marhamu.
Alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Aha.
Akasimama nyuma karibu na miguu yake,
Akasimama nyuma karibu na miguu yake. Aha.
akalia.
Akalia.
Akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake
Akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake. Leo tuoshwe kwa maji, lakini mwanamke huyu kwa kuwa alijua thamani ya kumsafisha Yesu, ya kumtakasa Yesu, ya kumtawaza Yesu, ya kumwandaa Yesu. Haleluya! Alianza kumuosha kwa machozi yake. Haleluya! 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 Kwa nini alimuosha? Kwa sababu alijua siri iliyoko katika kuosha watakatifu. Leo wewe ni mtakatifu wa Bwana. Leo wewe utaoshwa, kuna vitu vitaondolewa kwako katika jina la Yesu. Sema amina. Aha.
na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
Na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Haleluya.
Amen.
Akuosha tu, alipangusa. Leo utapangusa, Tutapangusa magonjwa, tutapangusa roho za mauti, tutapangusa mateso, tutapangusa kila hali ambayo imekuwa inainuka kwenye maisha yako. Sema amina. Aha.
Akaibusu
Akaibusu
miguu yake na kuipaka yale marhamu.
na kuipaka yale marhamu. Sema amina.
Amen.
Unajua wakati anafanya matukio yale kulikuwa na kuhani, na yule kuhani alikuwa akitazama, alikuwa akishangaa kwamba hivi huyu Yesu ni Yesu wa namna gani? Mimi nimemwandalia chakula. Haheshimu chakula, anaheshimu kila anachofanyiwa. Sema amina. Aha.
Basi yule Farisayo
Ndio. Basi yule Farisayo, aha, aliyemwalika
aliyemwalika alipoona vile,
alipoona vile, Farisayo ni washika dini. Kuna mambo leo tutakufanyia kama wako washika dini wataona kama tunakosea, lakini hatukosei, tunajua tutakachokifanya. Sema amina. Sema amina. Aha.
alisema moyoni mwake,
Alisema moyoni mwake, ndio, mtu huyu
mtu huyu kama angekuwa nabii
kama angekuwa nabii
angemtambua mwanamke huyu amgusaye
angemtambua mwanamke huyu amoshaye miguu. Haleluya. Aha.
ni nani, naye ni wa namna gani,
Ni nani? Naye ni wa namna gani? Aha.
ya kwamba ni mwenye dhambi.
Ya kwamba ni mwenye dhambi. Aha.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, Simon,
Simon, nina neno nitakalokuambia.
nina neno nitakalo kuambia.
Akasema, Mwalimu, nena.
Ndio. Mwalimu nena.
Akasema, mtu mmoja
Ndio. Mtu mmoja
mkopeshaji
mkopeshaji, ndio,
alikuwa na wadeni wawili.
alikuwa na wadeni wawili. Aha.
Mmoja alimuia dinari 500
Mmoja alimuia dinari 500. Aha.
na wa pili 50.
Na wa pili 50. Ndio.
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa,
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa,
aliwasamehe wote wawili.
aliwasamehe wote wawili. Kimsingi wote wawili walikuwa na makosa, ila makosa waliokuwa nayo yalikuwa yanatofautiana. Ninaamini kimsingi hata Farisayo alikuwa anahitaji msamaha, alikuwa anahitaji matengenezo, alikuwa anahitaji atengeneze na Mungu. Haleluya! Na akagundua, akaona hakuna namna ambayo anaweza akatengeneza na Mungu isipokuwa kwa kumwalika kwenye chakula. Sema amina. Sema amina. Chakula inawezekana ni neno la Mungu, lakini viko vitu ambavyo vinatakiwa viendane na neno la Bwana, sio chakula tu. Kuna mambo ya kimila ya Kiebrania lazima ufanyiwe ili mambo yakae sawa. Haleluya, haleluya. Shetani yuko matatizoni. Mwaka uso mwaka kukuonea, mwaka uso mwaka kukutesa. Ulivyoteswa inatosha. Haya ni majira ya wewe kuinuka. Haya ni majira ya wewe kuinuliwa. Haya ni majira ya wewe kutengenezwa. Mahali palipobomoka lazima papokee neema, pajengwe kwa upya katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Sijui kama nasema na watu. Unajua kuoshwa miguu ni ishara ya matengenezo ya unyenyekevu kwenye maisha yako. Haleluya. Hapo mbele utaona Yesu mwenyewe aliwaosha wanafunzi wake miguu. Sema amina. Haikuwa kitu rahisi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa ni mheshimiwa, alikuwa ni Bwana wa mabwana, alikuwa ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Sasa kutoka kwenye ufalme kushuka chini mpaka kuanza kuwaosha miguu wanafunzi wake haikuwa kitu.
Ambacho kwa namna moja au nyingine kinatesa kanisa. Ni vigumu sana kuona baba mchungaji, kuona askofu, kuona nabii, kuona mtume akishuka chini. Haleluya! Lakini Yesu alitupa njia, alitupa mwelekeo, wapi tunatakiwa tuelekee, nini tunatakiwa tufanye ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kuinuliwa. Haleluya! Unajua shetani haangalii mambo makubwa, wala Mungu haangalii mambo makubwa. Mungu ni Mungu wa mambo madogo kwenda mambo makubwa. Sema amina. Na ndio maana hauna wajibu wewe wa kudharau ibada yoyote ya Mungu kwenye maisha yako, maana tumeletwa ili tumwabudu, tumeletwa ili tumtukuze, tumeletwa ili tumuinue, na hayo ndio majira ya kwetu kumuinua Bwana katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Ninaona mwaka huu ukianza kuukamata mapema katika jina la Yesu. Kuna watu hawajui wako mahali hapa. Mamlaka ya kumiliki ya kwako yako kwenye nyayo za miguu yako. Ndio maana huoni Yesu akiwaambia wanafunzi wake akiachilia nguvu kwenye mikono, unaona akiachilia nguvu kwenye miguu yao, anasema mtakanyaga nyoka na nge, mtakanyaga nguvu za giza. Na haya ndio majira ya kutiisha. Sema amina. Sema amina. Ninaona ukitiisha, ninaona ukikanyaga falme za umaskini, ninaona ukikanyaga wachawi na waganga, ninaona ukikanyaga hao waliokuonea 2024, ninaona ni ukikanyaga watesi, ukikanyaga watesi, kila waliokuwa wanakutesa leo watakanyagwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye nguvu ataweka mamlaka juu yako, ataweka mamlaka kwenye maisha yako. Utatamka maneno nayo yatathibitika, nayo yatakuwa, nayo yatafanyika. Kitu fulani kinaenda kutokea mahali hapa. Yaliyoshindikana mwaka jana yanawezekana mwaka huu kwa neema. Iko neema mahali hapa, wako malaika mahali hapa, iko nguvu mahali hapa, uko moto mahali hapa. Vilivyogoma kutikiswa vinaenda kutikiswa kwa jina la Yesu. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Biblia au maandiko yanasema yeye amebeba adhabu iliyowekwa juu yetu. Leo inaondoka, leo inatoka kwa jina la Yesu. Haleluya! Sijui kama nasema na watu. Haleluya! Wangapi ni wataalamu wa kusoma maandiko? Haleluya! Nitaka nijue tu ili nikukumbushe kwamba pigo la mwisho la mwisho la Wamisri lilikuwa ni pigo la maji. Haleluya, haleluya! Na leo tunaenda kuosha miguu kwa maji. Haleluya! Hao Wamisri uliowaona kwenye maisha yako hautawaona tena kwa jina la Yesu. Hautawaona tena kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina. Ndio maana nimekwambia ya kwamba, nimekwambia mwanangu, kuna siri kubwa sana kati ya mguu wako na maisha yako. Maisha yako kwa kiwango kikubwa yanategemea uweza wa nyayo zako. Haleluya! Huwezi kupewa kazi, huwezi kupata kazi kama ukuchukua hatua. Na ndio maana shetani huwa anashughulikia hatua za watu. Ukitembea maeneo mbalimbali utajua ya kwamba watu wengi ni mateka, ni mateka wa magonjwa ya miguu. Haleluya, haleluya! Oh, naona mafanikio ya mtu fulani mahali hapa. Haleluya, haleluya! Nasikia nguvu, nasikia watu wakijifunza kunyenyekea.
Nasikia watu wakisikia neno hili wanatoka, wanaachwa, wanaondoka bila vifungo kwa jina la Yesu. Sema amina na mbarikiwe. Sema amina ya shangwe. Sema amina itakayofukuza matatizo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Nitakuonyesha kidogo, nitakuonyesha kidogo. Haleluya, nitakuonyesha kidogo. Kumbukumbu la Torati 11:24. Sema amina. Kumbukumbu la Torati 11:24 inasemaje? Sikia mwanangu,
Maneno ya Bwana yanasema,
yanasemaje maneno ya Bwana?
kila mahali
Kila mahali
mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu,
mtakapo kanyaga kwa nyayo za miguu yenu. Sema kila mahali. Oh, sijui kama nasema na watu, sijui kama nasema na watu. Neno linasema kila mahali. Haleluya. Muulize jirani yako, unataka ukanyage wapi? Haleluya. Muulize tena, unataka ukanyage wapi? Mwambie sikia neno hili, kila zitakapo kanyaga nyayo za miguu yako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu anatamani leo ukitoka hapa uende uanze kukanyaga. Kuna mahali umekusudiwa ukanyage, na baada ya kukanyaga kuna jambo litatokea. Sema amina, sema amina, sema amina. Lazima tuingie kwa kishindo 2025. Hapana kutuzuia, hapana kushindana na sisi, hakuna atakayetuweza. Sema amina, sema amina. Ndio maana nilisema mwaka 2025 ni mwaka wa kusikia. Ukishasikia inatosha. Haleluya, haleluya. Aha.
patakuwa penu.
Patakuwa pako. Wamenyamaza kimya, hawajasikia nilichomalizia. Nimeanza na kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga, halafu anamalizia anasema patakuwa pako. Sema amina. Patakuwa pako kwenye eneo la biashara ulilokuwa unateswa, uliloshindwa kufanya biashara, baada ya kuosha miguu patakuwa pakwako, patakuwa pakwako, panaenda kuwa pako, ni pako. Yaani kosa utakalofanya ni wewe kwenda kukanyaga. Sema amina. Aha. Ndio.
Tokea hilo jangwa la
Tokea hilo jangwa. Nisikilize kwa makini. Anasema tokea hilo jangwa. Sema amina.
Amen.
Tokea hilo jangwa. Haleluya. Ndio maana napenda maneno ya Bwana. Ndio maana sitaki kuacha Mungu. Mungu kumbe ni Mungu wa jangwa. Sema amina. Inawezekana kwenye maisha yako kuna jangwa, umejaribu kumwagilia ili vitu viweze kumea, vinakufa kwa ajili ya jua. Lakini sikia leo maneno ambayo Bwana anataka kusema na wewe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hataangalia jangwa. Mungu haangalii jangwa kwenye maisha yako. Ndio maana anajua liko jangwa, lakini jangwa sio kizuizi kwako. Jangwa sio lolote kwako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anajua yako majangwa kwenye maisha yetu. Sema amina. Aha.
Na Lebanoni, na tokea mto wa Frati
Na Lebanon, natokea mto wa Frati. Aha.
mpaka bahari ya magharibi.
Mpaka bahari ya magharibi. Sema bahari ya magharibi. Sema bahari ya magharibi. Inawezekana kuna vitu vinakutesa havina mwanzo wala mwisho. Yaani ukitazama ni kama unatazama bahari, yaani hujui wapi imeanza wapi inamalizikia. Bwana anajua hiyo, Bwana anatambua hiyo. Hiyo haituzuii sisi kwenda mahali tunakotaka twende. Haleluya, haituzuii. Haleluya, haleluya. Na ndio maana nilikwambia unatakiwa uwe una uwezo wa kusikia. Wengi mnateswa makanisani. Kwa nini? Kwa sababu hamsikii, Elewe, mmefungwa fahamu, mmefungwa akili, leo mnaachiliwa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Aha.
Itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Ndiyo itakuwa mipaka yenu.
Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Ndio Haya. Haleluya. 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 Piga kelele hazitoshi hizo. Hizo kelele hazitoshi. Endelea kushangilia. Ukiweza kuruka ruka. Ukiweza kuruka ruka. Ruka kwa Yesu. Ruka sasa. Haya ni majira yako. Huu ni wakati wako. Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa maisha yako mapya. Sema amina. Haleluya. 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 Hakuna namna unaweza kumhukumu shetani. Shetani anapigwa kwa neno la Bwana, anapigwa na hukumu ya neno la Bwana. Maana tumesikia ya kwamba tokea hapo hapana mtu atakayesimama mbele zetu. Haleluya. Ninaona vizuizi, vizuizi, vizuizi vinaondoka, vinakuachia. Kwa nini? Kwa sababu umesikia maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu umesikia injili hii. Maana ya injili ni habari njema, ni habari njema kwako. Sema amina. Haleluya. Yaani kama ni mchawi utamleta kanisani kwa kupenda kwako. Ni maandiko amesema tokea sasa hapana mtu atakayesimama mbele yako, hawe mganga, hawe mchawi, hawe mshirikina, hawe anayekuonea wivu, hawe anayekukusudia mabaya, hataweza kusimama mbele zako kwa jina la Yesu. Hataweza kusimama, hataweza kusimama kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni Mungu ndiye anasema. Na nikwambie kipindi hicho alikuwa anasema na Musa. Haleluya. Alikuwa anasema na Musa. Haleluya. Alikuwa anasema na nani? Sasa tuko na Yesu. Yaani alivyokuwa anasema na Musa, Musa cha mtoto, sasa tuko na Yesu. Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Kipindi hicho alikuwa anasema na Musa, sasa anasema na Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Haleluya. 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 Kama alisema na Musa kwa habari hapana mtu, sasa ni hapana vitu wala mtu. Haleluya. Pesa haitakuwa shida kwako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, usikimbilie tu kushangilia bila kusikiliza. Kuna vitu nataka nikuonyeshe leo kabla sijaenda kumshughulikia shetani. Nimekuambia kipindi hicho Mungu alikuwa anasema na Musa. Waebrania 1 inasema mwisho wa siku hizi Mungu ambaye alisema na manabii mbalimbali. Haleluya. Mwisho wa siku hizi anasema na sisi kwa kupitia mwanae, kwa kupitia mwana. Haleluya. Sasa tusikie mwana anasemaje. Yohana 13:3 hadi 8. Ndio. Yohana 13:3 hadi 8. Inasemaje?
Maneno ya Bwana yanasema, Yesu hali akijua ya kuwa
Ndio. Yesu hali akijua ya kuwa, Yesu hali akijua ya kuwa,
Bwana amempa vyote mikononi mwake,
Ishi hapo. Haleluya. Pale tuliambiwa hapana mtu, lakini hapa tunaambiwa Yesu hali akijua Bwana amempa vyote. Sema vyote. Hawashangilii, wameshika ufahamu, wameshika ufahamu. Sijui ni nani aliyewaroga. Galatia anatafuta aliyewaroga, watu wanaoshindwa kusikia vitu vyenye nguvu. Yesu hali akijua amepewa vyote. Aha.
mikononi Aliondoka chakulani,
Aliacha chakula. Aliacha chakula. Maandiko yanatuambia ya kwamba aliacha chakula, hakuona tena msingi katika kula chakula.
akaweka kando mavazi yake.
Haleluya.
Amen.
Mara ya pili anasusa kula. Ya kwanza anaosha miguu na dada, akasusa kula. Haleluya.
Amen.
Amepewa chakula cha mwisho, nacho pia ameishia njiani. Haleluya. Anatupa mavazi.
Akatwaa kitambaa,
Akatwaa kitambaa. Nipe kitambaa changu. Karamashia premaosha roskaria yekepereboshata robekema rimasikataya marokotomasikataya roba seketereboshata robakayaba bromasika ramashata. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba alitupa mavazi, maana kwenye mavazi ndio kuna kuvikwa. Leo kuna watu wanaenda kuvikwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Aha, endelea.
akajifunga kiunoni.
Akajifunga kiunoni. Aha.
Kisha
Ishi hapo, akajifunga kiunoni. Unajua, nilipokuwa naombea ibada ya leo kwenye saa 10 hivi, nikaona mtu ananipa funguo, na aliponipa ile funguo akanifunga kiunoni. Haleluya! Kuna watu mlikuwa hamwezi kuingia kwenye ulimwengu wa roho, mtaingia katika jina la Yesu. Leo mtaingia, leo mtaupata mlango wa kuingia, mtaanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho, mtaanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana alifunga vazi kiunoni ili aweze kuyagawa yale yaliyo ya chini na yale yaliyo ya juu. Na mimi nikaona funguo. Leo watu wanafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Leo watu wanafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Ninaona watu wengine kabisa wakitoka mahali hapa. Ninaona watu wengine wakitoka mahali hapa katika jina la Yesu. Wale tuliowazoea sio wale watakaotoka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ana shughuli na mtu leo. Yesu anataka afanye kitu leo. Haleluya. Alifunga kiunoni. Alikuwa anataka hautambulishe ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho sio wa roho tu, kuna mambo mengine lazima yafanyike mwilini. Sio yote lazima yawe rohoni, kuna mengine lazima tuingie mwilini ili tuweze kukutoa. Kama wachawi wanafanya mwilini, na sisi leo tutafanya mwilini. Tutatoka rohoni, tutatimiza neno la Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Aha.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha akatia maji katika bakuli. Kisha akatia maji katika bakuli. Karamaskatarima romaskataramashata ropiskatarima. Akatia maji kwenye bakuli. Aha. Ndio.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Akaanza kuwatawaza. Akaanza kuwatawaza. Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wake. Kwa hiyo tunaona kwamba hiki ninachofanya sio mimi wa kwanza, hata Yesu alikifanya na mimi nafanya kwa niaba ya Yesu. Sema amina. Aha. Ndio.
Na kuifuta
Na kuifuta
kwa kile kitambaa alichojifunga.
kwa kile kitambaa alichojifunga. Aha.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Aha.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Kwa nini? Kwa sababu ilizoeleka aliyekuwa anahusika kufanya hicho ni yule aliye mdogo. Sasa bwana mkubwa anavaa mamlaka ya kuanza kusafisha, ya kuanza kutawaza. Sema amina. Aha.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, Yesu akajibu akamwambia, wewe usiye na majibu ya maswali haya ya nini, kwa nini Wazi. Yesu leo atakujibu. Haleluya. Inawezekana wewe ni mtu wa dini lakini huyajui maandiko, na ndio maana umebaki katika hali uliyokuja nayo. Leo Yesu anataka kujibu kwa ibada ya wewe kutawazwa. Ehe. Aha.
Nifanyalo
Nifanyalo wewe hujui. Haleluya. Nifanyalo wewe
hujui sasa,
hujui sasa. Aha.
lakini utalifahamu baadaye.
Lakini utalifahamu baadaye. Sio lazima ujue sasa, utafahamu baadaye. Haleluya. Unajua kimsingi sisi walokole tumebaki kuwa wajinga, tunashindwa hata na watu wa mataifa. Kuna watu wanaitwa Wachaga, inapofika mwezi wa 12 lazima warudi majumbani kwao. Sasa unaweza ukafikiri kwamba eti anarudi kusalimia ndugu na jamaa. Hapana, kuna vitu anaenda kufanyiwa, na wewe leo utafanyiwa katika jina la Yesu. Sema amina. Hujui sasa, ila utajua baadaye. Aha.
Petro akamwambia,
Petro akamwambia,
wewe
muulize jirani yako, wewe ni Petro. Ehe.
hutanitawaza miguu.
Wewe utanitawaza miguu. Aha.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
kama nisipokutawaza
kama nisipokutawaza leo, aha,
huna shirika nami.
una ushirika nami. Kutawazwa ni ushirika. Haleluya. Kuna vitu ulikuwa huwezi kushiriki, sasa utaanza kushiriki katika jina la Yesu. Sema amina. Aha.
Simoni Petro akamwambia,
Simoni Petro akamwambia, Bwana, sio miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu.
Haleluya. Aha.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
yeye aliyekwisha kuoga,
yeye aliyekwisha kuoga. Hii sio ubatizo. Nimekuwa napita kwenye mitandao mbalimbali nakuta watu wanasema, unajua mtu akishabatizwa hapaswi kuoshwa miguu. Hapana, Petro alitaka kuleta habari za ubatizo, lakini Yesu akamwambia, nachotaka kukifanya hapa sio ubatizo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mtu akishakwisha kuoga. Haleluya. Haleluya. Rudi hapo, mtu akishakwisha kuoga,
yeye aliyekwisha kuoga
yeye aliyekwisha kuoga
hana haja
hana haja
ila ya kutawazwa,
ila ya kutawazwa. Wewe ubatizo wako kaa nao, lakini pamoja na ubatizo wako leo tutakuosha miguu. Sema amina. Aha.
bali yu safi mwili wote,
Bali
yu safi mwili wote,
yu safi mwili wote. Pasana, naomba unichukulie vile vitu ulivyoweka huko, vile vitu vya mizimu, ili nianze kuvivunja hapa, nianze kuharibu maagano hapa. Haleluya. Haleluya. Aha.
yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi,
Nanyi mmekuwa safi, lakini sio nyote.
lakini si nyote.
Nanyi mmekuwa safi ni utakaso. Kuosha miguu ni kustawazwa, ni kusafishwa. Aha.
Kwa maana alimjua yeye
Kwa maana alimjua yeye atakaye msaliti.
atakayemsaliti.
Vimwage hapa. Aha.
Ndiyo maana alisema,
Ndio maana alisema
si nyote mlio safi.
sio nyote mlio safi.
Basi alipokwisha kuwatawaza miguu
Basi alipokwisha kuwatawaza miguu,
na kuyatwaa mavazi yake
akayatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia agizo.
na kuketi tena, akawaambia,
Kuosha miguu ni agizo la Mungu. Haleluya. Hili ni agizo la Yesu. Aha.
je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Aha.
Ninyi mwaniita mwalimu
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Basi ikiwa mimi
Basi ikiwa mimi
niliye Bwana na mwalimu,
niliye Bwana na mwalimu, sema Bwana na mwalimu. Haya ni mafundisho ya Yesu, sio mafundisho ya wanadamu. Haleluya.
Anasema yeye aliye Bwana na mwalimu. Haleluya. Aha.
Nimewatawadha miguu.
Nimewatawaza miguu. Aha.
Imewapasa vivyo
Imewapasa vivyo
kutawazana miguu ninyi kwa ninyi.
kutawazana miguu ninyi kwa ninyi. Haleluya. Kwa hiyo kuosha miguu sio ibada ya kipagani, ni Yesu mwenyewe. Ukiona kanisa walioshwa watu miguu, ujue hilo kanisa lina matatizo. Sema amina. Sema amina. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni agizo la Yesu. Anasema kama yeye aliwaosha wanafunzi wake, lazima na sisi tuoshane miguu. Sema amina. Kama hujaelewa, chukua andiko hilo ukasome ukiwa peke yako. Alafu ukamuulize babako mchungaji, kwa nini akuoshwe miguu? Aha. Endelea mbele kidogo.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo
Kwa kuwa nimewapa kielelezo. Sema kuoshwa miguu ni kielelezo. Aha.
ili kama mimi nilivyowatendea
Ili kama mimi nilivyowatendea,
nanyi mtende vivyo.
nanyi mtende hivyo, nanyi muwafanyie hivyo. Sema amina. Ndio maana nakwambia leo tutalipua nguvu za giza hapa kwa namna ya tofauti sana. Kuna watu watafunguliwa hapa kwa namna ya tofauti sana, kwa sababu ni agizo la Yesu. Sifanye yaliyokuwa ya kwangu, nataka nifanye yaliyo ya Baba. Haleluya. Aha. Endelea.
Anasema amin amin
Amini amini nawaambia. Aha.
nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu
Mtumwa sio mkuu kuliko bwana wake, wala mtume sio mkuu
kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka.
kuliko yeye aliyempeleka. Haleluya. Kama kuna kitu nitakufanyia, nitakufanyia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mtume sio mkuu kama yeye aliyempeleka. Mimi nimeletwa tu, na kama nimeletwa lazima nitimize kila aliyenipeleka nifanye. Sema amina. Unanielewa vizuri? Sasa nilikuwa natamani dada ambaye alituletea hivyo vitu. Hebu njoo rafiki yangu, njoo. Karamashatakaya. Hivi vitu huwa vinaharibiwa kwa nyayo. Yaani nikikanyaga hivi nimedhoofisha. Aha. Chukua kitu kimoja kimoja. Maiki haifanyi kazi, maiki. Hii fimbo ulipewa ya nini?
Alisema ya kunilinda.
Hii fimbo ulipewa ya kukulinda.
Ndio.
Haleluya. Na hiyo vazi
Ya kutambulisha nikiwa kanisani.
la kukutambulisha ukiwa kanisani. Leo yuko Mungu zaidi ya kanisa hilo la mizimu katika jina la Yesu. Haleluya. Dada alikuwa anaabudu kwenye kanisa la mizimu. Kwa hiyo alipewa fimbo. Na baada ya kupewa fimbo alipewa na vazi. Haleluya. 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 Leo litachomwa moto katika jina la Yesu. Na hii shanga nyeupe,
Hiyo walinionyesha kwamba eti niwe nalala nayo nikiwa nalala usiku.
hii nyeupe ya kulala nayo usiku. Nyekundu,
Zote kwa pamoja.
zote kwa pamoja. Haleluya. Kitu kingine walichokwambia,
Kuna vingine bado nilikuwa bado kuvikamilisha.
ndio walikwambia ufanyeje?
Walisema nitafute kinu,
Utafute kinu. Aha. Kingine
nitafute nguo nyeusi.
atafute nguo nyeusi, yani aingie kwenye giza apotelee. Walikuwa wameanza kumfundisha uchawi. Ninaona huo uchawi ukiharibiwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Haya, geuka hapa, njoo nitazame mimi. Nyanyua mikono juu, funika macho, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema na kwa kibali na kwa nafasi na kwa uzima na kwa ukombozi wa damu yako. Leo Kristo yangu nisaidie. Jesus. Baba, kila maagano yaliyofanyika kwenye nguo hizi, yaliyofanyika kwenye fimbo, kwa jina la Yesu, achia. Free. Free. Agano la mavazi, mavazi ya mizimu, shanga za kuzimu, achia by fire, by power. Kuanzia leo ninakutakasa kwa damu ya Yesu. Kila ngome, ngome za giza, koura maisha.